Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
So mtazamaji, kama unavyoona hawa ni mashabiki wa Young Africans baada ya ushindi wa goli 2-0, magoli ya Stephane Aziz Ki lakini pia na goli la Kennedy Musonda linawafanya wanaondoka kwa namna hii hapa katika uwanja wa Azam Complex, mchezo ambao umechezwa dhidi ya Asas. Hii ni klabu bingwa barani Afrika. Watazame wenyewe ushindi wa goli 2, wanaiona njia ya wao kuendelea kwenye mashindano ya Champions League. Famau, dakika 90, ushindi wa goli 2, lakini mliingia kama kuandamaini hivi wapinzani, mliona kwamba ile ni Zalan.
Kwanza Yanga hatujadharau timu, tumeingia kama tunacheza na majiant wenzetu, si timu ndogo, ndo maana umeona matokeo yamemalizika hivi, ila watu wamepoteana. Labda niseme tu hatujaua kwa risasi bali pira Argentina, tumewagongea pasi, watu wamepoteana. Hapa Azam Complex wote wanaulizana, pira letu popukoni chini ya kocha Gamondi. Safi kabisa.
Pira Popcorn ndani ya kocha Gamondi, umelifurahia mchezo wa leo?
Nimeufurahia. Sababu kwangu ulikuwa mchezo mzuri, wenzetu waliingia walituheshimu, na sisi hatukuwadharau, tumeingia kucheza mpira.
Kwako ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Baadhi ya sehemu walitudhibiti, tukajua kipindi cha pili tunarudije, tumerudi vizuri na tumepata goli la pili. Alhamdulillah, matokeo mazuri, tutajiandaa na mchezo wa marudiano.
Sehemu gani ambayo unaona Young Africans haikuwa bora kwenye mchezo wa leo?
Mimi naona kote bora, ndio maana tumepata ushindi. Ingekuwa sehemu hatupo bora tusingepata ushindi. Bado tumepata ushindi, ujue idara zote zimetekeleza kazi zake. Idara ya ulinzi, idara ya kiungo, idara ya ushambuliaji. Kwa hiyo matokeo tu tumepata pointi 3. Tunasubiri turudiane naye, tumsubiri mpinzani anayekuja mbele yetu.
Wapo wanaosema kuwepo kwa striker wenu mpya huyu Konkon kama vile bado hajakidhi mahitaji ukiachana na ukilinganisha na striker ambaye ameondoka. Wewe kwa kweli unalizungumzaje?
Hapana, mimi naona amekidhi mahitaji mpaka anaingia kipindi cha pili sababu ina maana mwalimu amemuona na kitu, ndio maana ameingia. Angekuwa na kitu asingecheza kabisa. Na Yanga wangemuona kwamba hana kitu asingemsajili, wamemsajili kwa sababu ana kitu na ndio maana amekuja. Kwa hiyo sisi all in all, kila mtu ana perform kwenye nafasi yake ili mradi tupate matokeo.
Umemsikia mtani, lakini kule ligi kuu anavyo nguruma.
Yeye yupo ligi kuu, mwacha ngurume, mimi nipo zangu klabu bingwa namalizia, nikirudi nitarudi kwenye ligi kuu. Sasa hivi kwanza naamini tarehe 23 na mchezo na KMC nitamkanda tu, bado mtoto mdogo.
Asante.
Pamoja sana.
Mpira umemalizika, magoli mawili ya ushindi mkiwa ugenini, japokuwa mmechezea Chamazi nyumbani kwenu, lakini mko ugenini. Mchezo ujao mtakuja kwa nyumbani kikanuni, lakini dakika 90 umezitazamaje?
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndo anayegawa riziki. Of course katukagia riziki ya goli 2. Kwenye football goli 2 sio chache kwenye football, kwa sababu leo hizi goli 2 tukizigeuza kwa wenzetu Azam FC zile ni za kwao, tayari wao wangekuwa na furaha zaidi. Lakini tumecheza mchezo vizuri, wachezaji wetu wameimarika, kila siku timu yetu inaimarika. Tulikoishia msimu uliopita ndo tulikoanzia, kwa sababu tulicheza na timu za aina hii, tunajua jinsi ya kuwaendwa hawa watu. Mechi ya kwanza kama ulivyoona msimu uliopita, na hii ndio hivyo hivyo ilivyotokea. Cha muhimu ni hichi tulichokipata sasa hivi, kwamba tupate ushindi, tufocus na mechi ijayo. Timu yetu ina mashindano mengi. Jumanne tuna mechi hapa ya ligi na ni uwanja huu, kwa hiyo lazima uandae silaha zako kwa ajili ya kumkabili mpinzani wako kwenye ligi. Tunashukuru benchi la ufundi sasa hivi linaendelea vizuri kuitrend timu yake mpaka sasa hivi tulikofikia. Shabiki wa Yanga wa aina yoyote, hakuna tunachowadai uongozi, kwa sababu tumeona wachezaji wakibadilisha mfumo vizuri, tumeona upande wa pili tukipata fullback wa ukweli, tumeona katikati hapa tukipata viungo wazuri. Of course sehemu ndogo tu ya umaliziaji kwenye kufunga ili tupate magoli zaidi ya 12. Lakini yote kwa yote hakuna kingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa ajili ya mashindano yanayokuja.
Umemtazama Hafiz Konkon, unaona kwa mashindano haya Champions League lakini pamoja na ligi kuu ya Tanzania anawatosha au bado viongozi wanatakiwa kuumiza akili zaidi kumpata striker mwingine?
Hii ni issue ya viongozi sasa na benchi la ufundi.
Lakini wewe umeona.
Nasema hii ni issue ya viongozi pamoja na benchi la ufundi. Of course wao wana taaluma nzuri ya kuangalia. Mimi nikiwa kama shabiki nakiangalia kile nilichokiona uwanjani kwamba timu yangu imeperform vizuri. Hata ukiangalia mechi ya mtani Nilimzidi kila kitu. Yeye alinizidi tu mambo fulani fulani sijui nini na nini, lakini kwa mechi kama hii nilizidi kila kitu, lakini tulikosa matokeo kwenye mechi ile. Lakini leo Mwenyezi Mungu atusaidia, tumepata ushindi wa goli 2. Yote kwa yote tuna focus na mechi ambayo iko usoni mwetu. Tuseme tu kwamba hichi ambacho tumekipata ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu usiposhukuru na hichi kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Ndio hicho.
Kwa hiyo finali ya Champions League Young Africa anaenda msimu huu.
Sio finali tu. Yaani tulikoishia tumecheza finali. Maanake timu ina focus kuleta kombe hapa. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Yanga na watazamaji wa hii Mwananchi, hichi ni kitu ambacho tunakifocus sana kuchukua kombe kuleta hapa. Na inakuwa ni klabu ya kwanza kutoka Tanzania kuleta kombe hapa, kwa sababu msimu uliopita tumelikosa kosa na hata huyo bingwa mwenyewe maana yake anatuhadisia tulimfunga pale pale kwao. Maana yake tutaye kutokana naye, maana yake atakutana na hichi ambacho tulichokiandaa kwa msimu huu.
Asante sana.
Asante sana.
Umetazama dakika 90, kitu gani umekipenda leo?
Okay, as on my side, I just loved how the players were playing, especially how I think Pacome, how he was playing there, how they were playing by them was just so cool for them.
Unaona timu yako ya Yanga ikiendelea kufanya vizuri kwenye mashindano ya Champions League?
Yeah, they will, because we only believe that Yanga is the team that can rise up and can do much better than that. And I do believe that they can do much better than that.
Una mechi ya ligi Jumatano, lakini pia wenzenu wameshacheza mechi mbili. Wewe unaona Young Africa msimu huu kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu?
Yeah, I do believe that. Yeah, they will.
Mchezaji gani umempenda zaidi tofauti na Pacome aliyoperform leo?
Okay, as for me, I just loved Yao Yao, yeah. Yao.
Kuna mtoto wa kutoka Morogoro pale, Kibwana Shomari anacheza nafasi ambayo ipo Yao Yao.
Okay.
Kitu gani unamwambia Kibwana Shomari?
Okay, let him just try. I think practice makes perfect, so that if he can do better, he can also take the place for Kibwana. He can take the place for Yao Yao.
Asante.
Okay.
Wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.